Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo. Leo ni Jumatatu katika juma la kwanza la Majilio. Neno la Mungu linalotuongoza linatoka Mathayo sura ya 8 aya ya 5 mpaka ya 11. Mahali hapa ndugu zangu panasomeka ifuatavyo. Hata Yesu alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, neno hilo la Mungu linatuambia kwamba katika kumfuasa Mungu, katika kumfuasa Yesu Kristo, cheo kisitutie kiburi, cheo wala kisiwe kizuizi. Huyu mtu anaitwa akida hapa ni afisa mkubwa kama mwenyewe anavyojieleza hapo, mwenye uwezo wa kumwamuru mtu afanye hivi, aondoke au aje na kadhalika. Akida huyo ni kamanda mkubwa, alikuwa na kikosi cha askari anakiongoza, na mtu huyo hakuwa Myahudi, ila alikuwa kwa cheo kile alichopewa na mamlaka ya Warumi aliweza kuwatawala Wayahudi katika nchi yao. Lakini kama mnavyosikia hapa, alikuwa mtu mwenye kujinyenyekeza sana. Alikuwa anamuogopa Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye anajitambua, na katika kujitambua huko akajua Mungu ni kwanza, yeye ni chini ya Mungu. Kwa hiyo basi tumesikia sisi wenyewe anavyoyasema hapo. Anasema anavyojisikia mdogo mbele ya Yesu Kristo. Hata Yesu Kristo asingesumbuka au apaswi kusumbuka kwenda kuingia katika dari au kwenda nyumbani kwake, kwa kuwa yeye ana uwezo, akiweza kusema neno tu mambo yote yatakaa sawa. Na kweli Yesu Kristo alimponya yule mgonjwa kutokea mbali, lakini akawa na staajabu bado imani ya mtu yule ambaye sio Myahudi. Ndipo akawaonya Wayahudi akawaambia, Wayahudi, maringo yenu hayo na kiburi chenu hicho cha kwamba ninyi mmeteuliwa na Mungu, ni taifa teule na kadhalika, na wengine mnajisikia wakubwa sana, jambo hilo linaweza kuwafikisheni pabaya. Mjifunze kwa hiyo akida mwenye kujinyenyekesha. Sasa katika kujinyenyekesha, ndugu zangu, tunapaswa kufanya mambo yale yale tunayohimizana siku zote. Kama kweli unajinyenyekesha mbele ya Mungu, fanya mambo matano, na mbele ya wenzako fanya mambo 14. Mambo haya ni jumla ya upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani. Unapojinyenyekesha kwa Mungu, mwabudu Mungu. Pili, sali. Tatu, weka nadhiri zako na ahadi zako uzitimize. Nne, toa zaka na sadaka. Na tano, fanya toba.
Haya ukiyafanya, ndugu yangu, utakuwa unajinyenyekesha mbele ya Mungu, hasa kama unaweka cheo chako kikubwa pembeni na kufanya mambo haya. Mtu afisa mkubwa, kamanda mkubwa au rais wa nchi anamwabudu Mungu, anasali, anaweka nadhiri zake na ahadi zake na kuzitimiza, anatoa sadaka na zaka na anafanya toba. Huyu atampendeza Mungu sana. Mintarafu kujinyenyekesha kwa mwenzio au kwa wenzio au kwa wanadamu wenzio au wenzetu, ni mambo hayo 14 tunayoyaita matendo ya huruma. Kuna matendo ya huruma 7 ya kimwili na matendo ya huruma 7 ya kiroho. Matendo ya huruma 7 ya kimwili ambayo ni kujinyenyekesha kwa mwenzetu ni kuwapa chakula wenye njaa, kuwapa cha kunywa wenye kiu, kuwakaribisha wageni, kuwapa cha kuvaa wasio na nguo, kuwatazama wagonjwa, kuwatazama wafungwa na kuwazika wafu. Haya ni matendo ya huruma, lakini matendo ya kujinyenyekesha sana mbele ya wenzetu. Na matendo ya huruma ya kiroho ambayo ni 7 vile vile ni kuwafundisha wasiojua kitu. Pili, kuwashauri wenye mashaka. Tatu, kuwaonya wenye makosa au wakosefu. Nne, kuyavumilia magumu ya dunia hii. Tano, kuwavumilia wasumbufu. Sita, kuwafariji wenye shida, na mwishoni ya 7 ni kuwaombea wazima na wafu. Matendo haya ni matendo ya huruma ya kiroho. Mtu anayefanya yeyote yule atakuwa anajinyenyekesha mbele ya wenzake. Na jumla ya kujinyenyekesha ni kujipatia uzima wa milele. Sasa Yesu Kristo anasema yeyote atakayekuwa anafanya mambo haya kwa kujinyenyekesha atapata uzima wa milele. Ndio maana hata matendo haya kama kitendo na Wachina wasiomwamini Mungu pasipo kujua, kwa sababu wanaongozwa na dhamiri zao, watapata uzima wa milele. Wapagani, Waislamu, Wahindu, Washinto, Wabahia, Wabudha na watu wa dini zozote zile, wakiyafanya mambo haya watakuwa wanajinyenyekesha na watapata uzima wa milele. Jambo hilo linaandikwa katika waraka kwa Warumi sura ya 2 aya 12 mpaka 15 kwamba wengine watafika mbinguni kwa sababu wametenda mambo yanayotakiwa kwa kufuata dhamiri zao. Hakuna dhamiri ya mtu yeyote isiyomwambia hivi. Dhamiri ya mtu yeyote wa mahali popote duniani namwambia atende matendo yale matano kumwelekea Mungu kumpenda, na matendo yale 14 kumwelekea mwanadamu kumpenda. Kwa hiyo tusishangae ndugu zangu, watu ambao sio Wakristo, watu wa dini mbalimbali wakaingia mbinguni wakatuacha sisi. Jambo hilo Yesu aliwatahadharisha Wayahudi, watu wa mataifa mengine wanaweza kupita na kuingia katika uzima wa milele, kuwaacha wao Wayahudi na kiburi chao na majivuno yao. Mungu mwenyewe atusaidie tuache kiburi na majigambo. Tumsifu Yesu Kristo.